Naam, wiki la watoto wa Baptisti Tanzania. Kanisa la Wabaptisti Tanzania leo ni kilele cha wiki ya watoto, na hapa ni jimbo kuu la Mbeya. Hapa ni ushirika wa Kanani Baptisti jijini Mbeya, hapa Mwanjelwa. Kama mnavyoona ibada imeisha na tunaendelea sasa. Watoto na wao wamewajibu wazazi, wamepika chakula siku yao na wanasema kila mmoja aliyehudhuria ibada hii, awe mgeni awe mwenyeji, atapata chakula. Tunaenda pamoja mpaka eneo la ambalo watoto wanagawia chakula. Twende pamoja, nifuate tafadhali. Leo watoto wamefanya tofauti na wanavyofanya wakubwa, wamefanya tofauti. Tumekuwa tukishuhudia idara zikifanya vilele vyao, wanagawa chakula bila vinywaji, lakini watoto wako na soda, wako na juisi, wakubwa wanagawiwa. Watoto wametisha kweli kweli. Watoto wametisha na wamegawa chakula na soda. Cha ajabu leo ni tofauti na siku zote ambapo wamekuwa wakisema wazazi kwamba wakubwa watangulia kugawiwa chakula lakini watoto wafuate. Leo watoto wamewahi, wametangulia, wamewajibu wakubwa, wametangulia kupata chakula na wazazi wengine wamekosa sahani. Bwana asifiwe mtumishi.
Amina mtumishi.
Amina, hongera na ibada.
Asante, hongera wote.
Leo ibada ya watoto umeipokeaje wewe binafsi? Unajisikiaje kupata chakula cha watoto?
Amina, nimejisikia vizuri.
Ndio.
Nimefurahi.
Ndio.
Nimejifunza. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amina.
Sasa nenda kupata chakula. Mungu awabariki sana.
Pleti mbili na soda mbili.
Yaani mimi huyu hapa.
Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Bwana asifiwe.
Amina.
Amina, hongera na ibada.
Amina sana.
Pleti mbili na soda mbili.
Yaani naziweza zote mbili.
Ibada ya watoto leo kwenye kilele chao umeionaje?
Ni nzuri, wamenifanya kula sahani mbili na soda mbili.
Majina yako tafadhali?
Naitwa Joyce Mwakamele.
Amina, hongera sana.
Asante.
Hongera. Madam, Bwana asifiwe.
Amina.
Hongera na ibada.
Amina.
Leo siku ya watoto kilele chao ni leo tarehe 14. Vipi ibada yao ya leo umeisikiaje?
Ilikuwa nzuri sana.
Ndio.
Mungu awabariki watoto wetu hapo vizuri sana.
Ndio, ulichojifunza leo kutokana na wiki hii kwa watoto?
Nimejifunza kwamba watoto tuwalete makanisani kwa Mungu.
Tusiwazuie nyumbani.
Ndio.
Amina. Hongera. Wewe mtoto wako yuko hapa?
Yupo.
Asante, hongera sana. Amina. Kama unavyoona wanagawiwa chakula. Wanagawiwa chakula. Engineer, namuona engineer Baptist Tanzania makao makuu, engineer mkuu yuko hapa. Engineer, Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Hongera na ibada.
Asante sana.
Leo ni kilele cha sikukuu wiki ya watoto.
Ndio, nadhani dalili zinaonekana.
Dalili zinaonekana.
Mfano mzuri unaonekana hapa.
Vipi leo wiki hii umejifunza nini? Kuhusiana na wiki ya watoto?
Nimejifunza kuhusu kanisa la baadaye.
Ndio.
Kanisa baadaye ndio hili hapa.
Ndio.
Na wasi wazazi wa Baptisti wenzangu, hebu tuache watoto waandae kanisa la baadaye.
Leo wamehubiri wao, madiko yalikuwa ni watoto, wazee wa kanisa watoto, mhubiri mtoto, katibu aliyetangaza matangazo ni mtoto. Wewe umeionaje leo?
Nimeona yani kitu cha tofauti sana.
Ndio.
Tofauti sana sana. Watoto wana vipaji vikubwa na watoto wanaweza, watoto mkiwawezesha, ukiwachanganya watoto na wenzao wanatoa hofu. Wakishatoa hofu wanaweza kufanya jambo kubwa. Leo imekuwa ni mfano mzuri. Nadhani kila mzazi wa Baptist Kanani amejionea mtoto amefanya mazuri leo.
Amina. Jina lako tafadhali?
Jina langu Kaisi Baton.
Amina, hongera. Baptist Media tuko tunawaletea live kutoka hapa jijini Mbeya, na hapa ni Kanani, hapa ni Kanani. Bwana asifiwe mtumishi.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Amina, hongera na ibada.
Asante sana.
Leo wewe umeenjoy nini kwenye ibada hii?
Nimeenjoy neno la Mungu, lakini nimeenjoy ngonjera kwa ajili ya watoto. Nimefurahi sana.
Amina.
Nimejifunza vitu vingi sana kuhusu watoto.
Amina.
Kumbe tukiendelea kuwalea kwa misingi hii, tunatengeneza wainjilisti wakubwa baadaye, tunatengeneza wachungaji baadaye. Nimejifunza neno la Mungu, acheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie. Mtumishi wa Mungu amehubiri, ni kijana mdogo lakini ameeleweka. Tukiendelea kufanya hivi, tunatengeneza kanisa kubwa lenye hofu ya Mungu baadaye.
Amina, Mungu akubariki sana.
Asante.
Sema neno.
Kwa majina naitwa Agustino Frenki.
Ndio.
Nipo hapa Kanani.
Ndio.
Binafsi leo nimefurahishwa sana na kitu ambacho watoto wamekifanya.
Ndio.
Moja kwa moja kwa summarization kutokana na mtiririko mkubwa wa siku ya leo. Kwanza ni vile ambavyo watoto walijipanga. Kuanzia mwanzo, maudhui ya ujumbe ni ule ule.
Ombi kubwa la watoto, wanataka wazazi wawalete watoto kanisani.
Amina.
Lakini mhubiri amekuja kumalizia kwamba waacheni watoto wadogo waje kanisani, kwa maana ufalme, hawa watoto ni mfano wa mfalme, na ukitaka kulisi ufalme uwe kama mtoto mdogo.
Wow. Amina. Amina. Tunamsaka mhubiri ili naye mwalimu. Bwana asifiwe.
Amina.
Hongera na ibada.
Asante.
Hongera sana. Nataka nipate soda moja na mimi Baptist Media tupate soda, tupate soda. Tupate soda ili mambo yakae sawa. Soda ndo hizi Pepsi. Hongera sana.
Asante.
Ndio, mmefanikiwaje? Mmeweza kufanya makubwa kuliko